Katika masuala ya siasa, lakini pia ukasoma saikolojia.
Ndio.
Wakati mwingine mtu anaweza kuwa anajiuliza, ulikuwa unatafuta nini kote huku, vinakutana wapi hivi vitu viwili, ama social psychology pamoja na political science?
Well, ndugu yangu Elia Migogo, kwanza kabisa napenda kwanza kutoa shukrani zangu kwa watu wa African Media Group au kwa jina nyingine Magic FM kwa kuweza kunikaribisha mimi katika studio yenu leo hii.
Naam.
Vile vile shukrani zangu kwa dhati kwa hata wasikilizaji wetu ambao kwamba naamini hivi sasa wako na sisi.
Wanatusikiliza ndio.
Mungu atubariki sote.
Amin.
Kulingana na swali lako ulivyoniuliza kwamba inahusiana nini au kuna utofauti gani baina ya social psychology na political psychology au saikolojia ya mwanadamu. Kwanza kabisa yataka tufahamu ya kwamba kuna kitu ambacho kwamba sisi tumefail kukiunderstand.
Okay.
Kitu kimoja hichi ambacho kwamba ni muhimu sana sisi wananchi au mwanadamu katika taifa lolote lile, tumefail kuunderstand neno moja. Tumeshindwa kudifferentiate between a leader and a politician.
Okay.
There is a big, big difference between a leader and a politician. Sasa, naam, very good.
Na ni ipi hiyo? Ni ipi hiyo tofauti?
Tofauti yake ni rahisi sana. Ndugu yangu Elia, wewe ni samahani, unajua mimi napenda sana kujibu swali kwa swali kwa swali, kwa sababu ndio linakuwa very very clear.
Wakati mwingine kwa swali tu.
Elia ndugu yangu, wewe ni dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Very good. Naamini wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo na unampenda Bwana.
Yesu Kristo. Naam. Bila shaka.
Very good. Mimi ni Muislamu na mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Very good. Wewe ndugu yangu Elia, hivi sasa hapo ulipo, maisha yako, kula yako, kulala yako, kuamka yako, yote unaifanya kwa mujibu wa alivyokuamrisha Bwana Yesu, au sivyo?
Naam. Yesu Kristo. Naam. Bila shaka.
Very good. Na mimi najaribu pia vile vile nikijitahidi, kula yangu, kulala kwangu, kuamka kwangu kuwa ni mfano wa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Umenifahamu?
Naam.
Tukirudi nyuma, bado niko katika swali lako. Wajumbe wawili hawa walikuwa hawajui hata kuandika jina lao, ni watu waliokuwa hawakusoma, eh?
Maanake hatuoni kwanza hata katika masomo ya kibibilia ama katika Qur'an kwamba wapi walienda shule wakasoma.
Ndio, hamna.
Yeah, okay.
Sasa how comes wewe Elia unamfuata mtu ambaye kwamba aliyekuwa hakusoma? Ama how comes mimi Dr. Amkeni nimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu aliyekuwa hakusoma hata university hakufika, halafu leo hii niwe nataka kutembea kama yeye, nile kama yeye, sasa au niabudu kama sasa.
Uswali kama yeye.
Nikikwambia wewe chukulia kwa dunia ya sasa, nikwambie wewe ufuate mtu aliyekuwa hakusoma kwa dunia hii, si utaonekana mjinga, au sivyo?
Ugumu sana.
Very good. Hii ni kwa sababu hawa wajumbe walikuwa ni viongozi na sio wanasiasa.
Okay. Hebu tuje katika mifano rahisi hivi. Kwa mfano unaweza ukatumia mfano kama Tanzania, ukatumia mfano wa Kenya.
Very good.
Wapi unatupitisha katika kufafanua haya?
Simple. Very simple. Tukija Tanzania au nianze na Kenya?
Naam.
Okay, tuanze na Tanzania kwa sababu nipo Tanzania.
Bila shaka.
Tanzania naweza kukwambia kiongozi wa Tanzania, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naam.
Nyerere alikuwa sio mwanasiasa peke yake. Nyerere aliwekwa jela, sio kwa sababu Nyerere alikuwa anapigania urais. Nyerere alipigwa wakati wa kupigania uhuru, sio kwa sababu Nyerere alikuwa anapigania kwenda Ikulu. Nyerere alikuwa ni kiongozi.
Okay.
Alikuwa anapigania uhuru wa wananchi wake. Suala la kuwa rais Nyerere hakuwa nalo katika kichwa chake. Na ndio maana mpaka hii leo unaona Watanzania wote wakimtizama Nyerere, wanamtizama Nyerere kama kiongozi.
Na sio kama mwanasiasa.
Usiasa umekuja as a side meal.
Okay.
Umuhimu ni uongozi. Huwezi ukawa mwanasiasa pasiponi kuwa kiongozi. Ikiwa wewe utakuwa ni mwanasiasa na huna uongozi ndani yako, hufai. Na ndio maana ukaona sasa tuna watu kama mheshimiwa kama Mwinyi.
Yeah.
Mheshimiwa Mwinyi ni kiongozi. Wanasiasa ni side dish.
Okay.
Eh? Mama Samia ni kiongozi. Sasa na sisi Kenya pia ni vile vile. Tulikuwa na watu ambao kwamba walikuwa ni viongozi. Wanasiasa ulikuja baadaye. Mzee Jomo Kenyatta hakutiwa prison kwa sababu Jomo Kenyatta amezaliwa 1890. Nyerere amezaliwa 1922.
22, yeah.
Eh? Anamzaa na huko anakwenda mbio. Eh? Kenyatta hakutiwa prison kwa sababu alikuwa ni anapigania kwenda Ikulu.
Okay.
Sasa hii ndiyo tofauti ambayo kwamba ndugu zetu ama sisi, especially sisi wa Afrika, tumeshindwa kudifferentiate the difference between a leader and a politician. Haswa sisi wa Kenya. Hili ni suala ambalo kwamba limetushinda, na ndio maana nahimiza kila siku ndugu zangu wa Kenya, tuangalie taifa la Tanzania.
Changamoto kubwa.
Wamekuwa na watu wanaowaita viongozi katika mamlaka yao, na hawa viongozi ndio wanaoitwa wanasiasa.
Ndio. Wanasiasa. Umetaja swala la Tanzania na Kenya, na hasa ukihusianisha swala la viongozi wa kisiasa manake na pamoja na wanasiasa ama viongozi kwa ujumla wake na wanasiasa kwa namna hiyo.
Ndio, ndio, ndio.
Tuzungumzie uwepo kwa mfano wa chama cha KANU katika harakati za ukombozi na Chama cha Mapinduzi CCM, ingawa kilikuja kuundwa baadaye kwa maana ya kuunganishwa ASP na TANU kutengeneza Chama cha Mapinduzi ambacho bado kimeendelea kuwepo madarakani hadi hii leo.
Ndio, ndio.
Nini kiliiondosha mapema KANU kwenye uga wa kisiasa?
Very good. Unajua ndugu yangu Elia, wacha nikwambie hapa, nitatumia msemo wa Kiswahili unaosema kutangulia sio hoja, hoja ni kufika.
Okay. Kwa maana ipi katika hili?
Umenifahamu sana. Hii nikiamaanisha ya kwamba Kenya, Tanzania, Kenya na Tanzania. Unajua tatizo letu sisi wa Kenya, tuna kujigamba kwingi sana.
Okay.
Tunajigamba sana kwamba tumesoma sana. Mimi ni Mkenya, nazungumza mimi kama Mkenya.
Okay.
Tuna kujigamba sana, lakini tumekosa kitu kimoja katika kujigamba kwetu, kwa sababu kujigamba kwa elimu peke yake hakutoshi.
Hakutoshi.
Kunatakikaniwa na hekima, nidhamu na busara, ambapo baadaye nitakueleza hii imetu affect vipi sisi Kenya.
Okay. Okay.
Wewe ukiniambia habari ya TANU na KANU, Tanzania wametutangulia kwa siasa. Of course.
Lakini watu wanaona kama Kenya iko mbele zaidi katika masuala ya kisiasa.
Wewe nani aliyekwambia? Tanzania, chama cha kwanza kilichokuwa formed Tanzania na kina marehemu Said Ali kilikuwa ni chama gani?
Mwalimu Nyerere.
TAA 1922 na hata 1929, na hata ukiacha chama cha TAA, kabla ya TAA Martin Kayamba 1922 Tanzania waliform Tanzania Servants Association.
Yeah, Yeah.
Tanzania walitutangulia, na hii ni kwa sababu nchi ya Tanzania wanatumia busara viongozi. Unajua Tanzania kuna viongozi wanatumia hekima. Walipotoka katika chama cha Tanzania Civil Servants Association kilichoundwa na Martin Kayamba 1922, wakaingia kwenye chama cha TAA na kina marehemu Said Ali. Walipotoka katika chama cha TAA ndio akaja Nyerere wakaunda TANU 1953 kama sikosei, samahani na tarehe.
Yeah.
Walipotoka kwenye chama cha TANU ndio wakaja wakaungana sasa wakaunda CCM 1977.
Ikiunganishwa ASP na TANU.
There you are, na SP.
Yeah.
Umenifahamu? Sasa unaweza ukaniuliza ni kwa sababu gani Tanzania wameweza kudhibiti nchi na wakaweza Yani kuendelea kukaa katika mamlaka kulikoni Kenya.
Kwa maana ya hii CCM na KANU tukilinganisha.
Kwa maana na KANU ni kwa sababu ndani ya Tanzania viongozi wa CCM wale ni viongozi, sio wanasiasa peke yake, wale ni viongozi.
Yeah. Na si wanasiasa pekee. Okay.
Nitakupa mfano mdogo.
Naam.
Angalia wakati wa uchaguzi, maneno aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, maneno aliyokuwa anayatumia Mheshimiwa Mwinyi, Mkapa, Kikwete, haya ndiyo maneno wanayoyatumia. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu oppositions wa Tanzania wakielimisha watu, jamanini, angalia viongozi wetu wamesema nini, na wao wako katika opposition.
Okay.
Lakini jamanini, angalieni mheshimiwa mwalimu wetu anatuhimiza tuseme nini, tufanye nini.
Naam.
Kenya is a different story.
Kwani Kenya haipo hiyo? Hakuna mtu anamrejelea Mzee Jomo?
Hakuna. Hakuna. Ndio maana ukaona chama cha KANU Kenya kikashindwa.
Kikashindwa.
KANU imekufa wakati KANU yenyewe ingali hai. Nitakupa mfano mmoja wa kiongozi.
Kwa maana ya mwenye KANU alikuwa bado yuko hai.
KANU, mwenye KANU yuko hai na KANU ikazikwa.
Wakati inakufa na KANU inakufa.
Lakini nitakupa mfano wa Tanzania. Angalia juzi Mama Samia. Juzi Mama Samia alifanya nini? Pemba. Si kulikuwa na uchaguzi?
Naam.
Eh? Upinzani wakakataa. Nafikiri ulikuwa upande wa kusini kama sikosei. Upinzani wakakataa. Wakasema tumedhulumiwa. Upinzani wakakataa, wakasema tumedhulumiwa.
Tumedhulumiwa.
Mama Samia alisema nini? Uchaguzi lazima urudiwe.
Urudiwe.
Na uchaguzi ukarudiwa na ile siti ikachukuliwa na wapinzani.
Na upinzani.
Mama Samia alisema nini? Alisema ndani ya Tanzania, ndani ya CCM lazima lazima tudumishe haki. Kwa nini Mama Samia hakukitetea chama cha CCM na yeye ni mwana CCM? Kwa sababu alijua the truth will set them free. Wakati Kenya it's a different story.
Okay.
Kenya tulio nao sisi ni wanasiasa, sio viongozi, na ndio maana KANU ikafa.
Okay.
Kwani KANU na TANU si ni the same thing? Lakini difference ni ndogo tu kama ulivyoniuliza. Tanzania kuna viongozi, Kenya kuna wanasiasa. Na ndiyo maana safari hii wa Kenya wakaamua kuleta kiongozi Dr.
Oh.
William Kipchirchir Arap Ruto.
Tumzungumzie huyo Dr. Ruto kwa jinsi unavyomtazama, msomi katika masuala ya chemistry, hisabati na mengineyo, lakini akawa mwalimu, baadaye amegeukia kuwa mwanasiasa ama kuwa anakataka uongozi, manake aongoze kwa ukubwa zaidi badala ya kuongoza wanafunzi tu shuleni.
Ndio, ndio, ndio,
Leo amekuwa rais, ameapishwa juma hili hili tulilonalo.
ndio.
Unamtazamaje? Ni kiongozi ama ni mwanasiasa?
Well, William Samoei Ruto ni kiongozi. William Samoei Ruto ni kiongozi. Kupitia uongozi wake yeye na yale mambo aliyofanyiwa, ingelikuwa ni mtu mwingine kwetu sisi Kenya, nakwambia mimi ndugu yangu Elia, ingelikuwa saa hizi Kenya imesharipuka zamani.
Kwa nini?
Sasa rais wa Tanzania, sorry, samahani, rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ameungana na
Okay, ndio. Mpinzani manake tunaweza kusema hivyo.
mpinzani wa Ruto ambaye ni Raila Amolo Odinga, wakaungana pamoja.
Odinga ndio.
Wewe niambie, hebu sijui yani, yani hakimu ni paka, eh?
Alafu unapeleka kesi ya paka.
Alafu kisha unapeleka panya achukue kesi ya paka akapeleka, si hata huyo paka panya mwenyewe si atatafunwa, eh? Lakini haikwenda hivyo.
Ndio.
William Samoei Ruto akasimama kidete, kama niliposema hapo awali, kitu kikubwa alichokuwa anahimiza William Samoei Ruto, let us speak the truth. And the truth, only by the truth It will save us and it will set us free.
Wengine wanaona katika hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa ni kama alitanguliza maneno ya kwamba kama atakuwa mtu wa kisasi hivi.
Nimefurahi sana umeniuliza hili swali kwa sababu nimeshaulizwa mara nyingi sana.
Okay.
Ndugu yangu Migongo, wacha nikuambie kitu kimoja.
Naam.
William Samoei Ruto au serikali iliyoko madarakani hivi sasa ya Kenya Kwanza haikuja kulipiza kisasi kwa mtu yoyote. Ajenda ya Kenya Kwanza iliyoko, serikali iliyoko madarakani hivi sasa, the first and foremost is to stabilize justice in Kenya.
Okay.
Kuhakikisha ya kwamba haki ndani ya Kenya imesimama.
Yes.
Na ndipo samana ukaona kitu cha kwanza alichokifanya rais siku ya pili baada ya kuapishwa ni kuhakikisha wale majaji ambao kwamba waliokuwa wana haki ya kuapishwa akawaweka, akawarudisha madarakani,
Ndio.
akawaapisha. Kitu cha pili William Samoei Ruto alichokifanya ndani ya Kenya ni kwamba aliwaambia mapolisi ya kwamba budget yenu ninaiweka in an appropriate, very good, in appropriate manner, ili muweze kufanya kazi, musiwe na visibabu vya aina vyoyote.
Independent. Wengine wanasema anafanya hicho, lakini baadaye wakianza kumsumbua ndo atakuja kujutia uamuzi wake huo.
Hakuna, kwa sababu William Samoei Ruto anachokitaka Kenya, anajua the only way out, na sisi tunamuadvise, na yeye mwenyewe William Samoei Ruto anajua haki itakapokusimama hakuna, asikudanganye mtu Elia. Tutakapokusimamisha haki ndani ya Kenya, mambo yote yatakwenda sawa. Kwa hivyo suala la kisasi hapa lisizungumzwe.
Okay.
Wewe ulikuwa mwanasiasa wa Kenya, umeiba. Leo hii unataka kupelekwa mahakamani ukarudishe ulichoiba, ukarudishe haki ya watu. Utakapokuambiwa hivyo utasema ni kisasi. Kisasi cha aina gani? Watu kama kina Governor Hassan Ali Joho, kaunti 47 ndani ya Kenya.
Kenya ndio.
Kaunti ya Mombasa inadaiwa over 5 billion.
Nani anaidai?
Matawi ya nje, wafanyikazi waliokuwa bado hawajalipwa, madaktari, Madaktari hawajalipwa for 6 months in Mombasa, waalimu, umeme wanadai, kila kitu.
Okay.
Halafu sasa wewe unatuambia sisi ya kwamba anatoka mtu anasema ya kwamba William Samoei Ruto akiitisha internal auditing ama independent auditing, mtu yule akachukuliwa akapelekwa mahakamani akaulizwa kwa nini shilingi moja ilienda, kwa nini shilingi moja haionekani, shilingi mbili zilikwenda wapi, laki mbili zilikwenda. Unasema ya kwamba hicho ni kisasi?
Tunakoelekea kuhitimisha, Dr.
Haiwezekani.
Amkeni, wengine kwa hiki unachokisema cha kupambana na ufisadi, maana yake bila shaka wengine wanaona kama itamuia pengine ugumu, hasa pengine kwa kukosa kile kwa kimombo kikisemwa moral authority, kwamba yeye mwenyewe na Rigathi Gachagua naibu wake wakati mmoja, hata wakati wa kampeni wakashutumiwa sana kwamba hawa watu ni mafisadi.
Ndio, ndio.
Raila Amolo Odinga wakati mmoja akatamka wazi kwamba hatuwezi kukabidhi nchi kwa wezi, akiwarejelea Rigathi Gachagua, akimrejelea pia rais wa sasa wa Kenya. Ataweza chini ya vuguvugu la namna hiyo kupambana na ufisadi, Daktari William Ruto?
Hapana, swali lako bado sijalipata vizuri.
Nazungumzia hoja ya yeye mwenyewe Rais Ruto, wakati mmoja alishutumiwa kwa ufisadi, unalifahamu hili bila shaka.
Ndio, nalielewa vizuri.
Rigathi Gachagua naibu rais, wakati mmoja naye alishutumiwa kwa ufisadi.
Ndio, ndio,
Wameingia madarakani, moja ya kitu ambacho akikisema hata rais mbele ya majukwaa, mbele ya viongozi waliohudhuria, zaidi ya marais 17 wakihudhuria katika uwanja wa Kasarani siku ya kuapishwa, akasema kwamba moja ya kitu ni kupambana na ufisadi.
ndio, ndio, ndio.
Na we hapo umerejelea pia mwelekeo huo huo wa kupambana na ufisadi wa Rais Ruto. Wengine wanachoona ni kwamba pengine zile kashfa ambazo zimewahi kumkumba yeye mwenyewe zitakuwa kama zinamvuta nyuma hivi katika kupambana kwa kisawasawa na masuala ya ufisadi, kwa sababu na yeye pia wakati mmoja ameshutumiwa. Nani anamsafisha kwanza yeye ili ashughulike na wengine?
Very good. Nimefurahi sana ulivyoniuliza hilo swali lako.
Mimi nasema hivi.
Ndio.
Kwanza kabisa Mheshimiwa William Samoei Ruto alisema hivi, mimi niko tayari kufanyiwa auditing na lifestyle auditing.
Okay.
Financial auditing na lifestyle auditing. Mheshimiwa Ruto alitangaza hili neno kabla hata hajaingia madarakani. Umenielewa? Lakini alisema mimi binafsi William Kipchirchir Arap Ruto nataka nifanyiwe lifestyle auditing na financial auditing, munifanyie hata social hata family auditing, whichever.
Okay. Ruto. Auditing.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema hivi, Rigathi Gachagua walichukua milioni 200 za Rigathi Gachagua, serikali ya Kenya wakazizuia
Okay. Kwa sababu ya mashaka amezipataje?
kwa sababu walitaka kujua zile milioni 200 zilitoka wapi.
Okay.
Na sababu gani hizi milioni 200 zilizuiliwa? Ni kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ana ugomvi na Rigathi Gachagua. Unajua Uhuru Muigai Kenyatta ni mlevi. Alipotaka kuingia katika siasa, Uhuru Kenyatta sio mwanasiasa wala sio kiongozi.
Kwa nini? Na ameongoza Kenya miaka 10.
Hapana, President Daniel Toroitich Arap Moi alimwita Rigathi Gachagua akamwambia, hebu mlete yule ndugu yako, njoo naye hapa. Rigathi Gachagua akamshika mkono Uhuru Kenyatta akampeleka kwa Moi. Moi akamwambia muongoze huyu ndugu yako kwa sababu huyu ndio huenda akawa kiongozi wetu wa kesho. Leo yule yule Uhuru Muigai Kenyatta akenda akakamata mali ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akasema hivi. Rigathi Gachagua amesema open. Unajua hawa watu kama wangekuwa hawakuzungumza hata mimi nisingelikuwa upande wao. Rigathi Gachagua akasema mmechukua pesa yangu, mnataka kujua imetoka wapi? Hapa ndipo ilipotoka, na hizi ndio karatasi zangu, na hii ndio KRA niliyokuwa nalipa. Lakini kwa sababu ya chuki aliyokuwa nayo Uhuru Kenyatta juu ya Rigathi Gachagua, Uhuru akakataa kurelease pesa za Rigathi Gachagua.
Sawa, tumalizie kwa dakika angalau 1.5 hivi, muda umetutupa mkono kabisa.
Ndio.
Watu wengine ni kama walichokitegemea kutoka kwa Rais Ruto kwamba pengine walitaraji kesho tu baada ya kuapishwa bei ya unga ingeshuka.
Ndio. Ndio.
Utafahamu bei ya unga ilivuta umakini hivi hata watu kutaka pengine kama kutaka kususia hivi uchaguzi, kwa sababu wanaona bei ya unga imepanda na waoni serikali inafanya kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini Rais Ruto ameingia, amekuja na mpango mrefu sana kwa maana wa kuimarisha uzalishaji badala ya kwenda moja kwa moja kwenye kushughulikia bei ya unga. Ni njia ameitumia sawa, na Wakenya wanaipokeaje? Kwa kifupi tu hivi.
Ndugu yangu Elia, nikikueleza kwa kifupi, serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilipoingia madarakani, naomba ushike calculator, naomba uweke calculator yako. Weka simu yako kwenye calculator. Unajua mimi napenda kumjibu mtu facts, not fictions.
Sawa.
Naomba uniwekee calculator.
Sawa, iko hapa.
President Uhuru Muigai Kenyatta aliingia madarakani kama sikosei 2013. Okay?
Yeah.
Very good. Si ni 10 years, miaka 10.
Yeah.
Sawa. Alipoingia madarakani alikabidhi nchi na the late President Mwai Kibaki. Serikali ya Kenya ilikuwa inadaiwa trilioni 1.
Trilioni 1. Okay.
Kipindi cha miaka 10, miaka 10 aliyokaa Uhuru Muigai Kenyatta, kutoka mwaka alioingia mpaka mwaka hivi juzi alivyoachia nchi 2022, ameiacha nchi ina deni ya over 12 trillion Kenya shillings.
12 trillion kutoka kwenye trilioni 1.
Kutoka trilioni 1 to 12 trillion in a period of 10 years.
Ndio. Labda alikuwa anaendeleza miradi ya kimaendeleo.
Umeniambia mwenyewe vitu vimepanda bei, si umeniambia wewe?
Ndio.
Haya, sasa miradi hiyo imeenda wapi? Kwa sababu umeniambia wewe. Sasa kama ni 12 over 12 trillion, katika between 11 and 12 trillion, ukinihesabia kwa a period of 10 years, that is over 100 billion per month.
Pama. Okay.
Kwa mwezi mmoja, over 100 billion per month. Wakati pesa hizo zote zilienda wapi? Leo hii Uhuru Kenyatta anakuja kumkabidhi Nchi anakuja kukabidhiwa William Samoei Ruto ikiwa ina deni nyuma la over 11 trillion. Wewe unataka kuniambia nani Elia ndugu yangu kwamba Mheshimiwa Ruto atalala leo asubuhi, atalala leo usiku, kesho aamke aseme unga nimeuteremsha umekuwa shilingi 90?
Kesho amke mambo yako sawa.
No, dawa sio chumvi ndugu yangu. Tumpeni muda William Samoei Ruto akae chini na wenzake, aitathmini ile nchi, auangalie ule uchumi, aangalie atatengeza vipi. Akipigania vuva badala ya kuuroesha atauzamisha.
Asante sana Daktari Amkeni, tumezungumza nawe hapa tukiamulika ya siasa za Kenya, lakini tukigusa pia mengine ya siasa za Tanzania pia.
Asante sana,
Asante sana kwa muda wako wa thamani, tunakushukuru mno kuungana nasi katika Duru za Afrika leo, Dokta.
nashukuru sana.
Namna hii tamati, msikilizaji ya Duru za Afrika, tumevuta kidogo hivi leo, lakini kwa sababu ya upekee huu, na tumekuwa hapa na Daktari Amkeni tukimulika siasa za Kenya. Uwe na wakati mzuri msikilizaji.